Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu mitaa ya huku kunaitwa Kihesa Iringa. Ya, ni Kihesa Iringa kama unavyoweza kuona. Kuna bajaji kibao kutoka mjini mpaka huko Kihesa Iringa, shilingi 1000 nauli. Ya. Kuna mtu amenichomesha katika video, katika post niliyopost ananiambia huku ndo mitaa ya matajiri, lakini huku ni mitaa ya kawaida. So kesi. Lakini tu explore hii hapa Kihesa Iringa kwa sababu ni miongoni mwa mitaa ambayo maarufu katika mji huu hapa wa Iringa. So kama wewe ndo mara ya kwanza unaona video zangu hizi, mimi naitwa Navigator Chinduli, usisahau kusubscribe, comment na kushare. Leo nipo zangu Kihesa Iringa. Yeah. So twenzetu tuone tutafika mpaka wapi. Katika ukanda huu kwa frozen zone. Yeah. Wa mikoa ambayo ina baridi Tanzania. Ikiwa leo ndo tumeanza na Kihesa. Tumeanza na Kihesa. Tunaendelea na Kihesa, hatujaanza. Tumeanza na mitaa mingi tumeiona, lakini leo tuko zetu Kihesa hapa. Yeah. Yeah, so hivi ndivyo mambo jinsi yalivyo. Ngoja tuvuke barabara kwanza. Huku ndo Kihesa. Unaweza kaniandikia chini hapo sifa za mitaa hii huku ya Kihesa. Kuna sifa gani huku? Yeah. Nimeambiwa kwamba mitaa ya washua huku Iringa ni Gangilonga. Gangilonga ya jiwe ambalo linaongea. Ndo maana yake, ndo mitaa ya washua. So tutafika huko ili tuweze kuona kama kweli yaliyomo yamo ya, au ndio hype inapewa hype ya, yote tutaenda kuyaona. Lakini la muhimu ni kwamba tuko Kihesa Iringa ya, na hivi ndivyo inavyoonekana. Kama nitakuwa sijakosea, basi zamani mitaa hii ilikuwa ina daladala hii. Kama nitakuwa sijakosea. Kwa wakazi wa Iringa wenyewe mtaniambia, je, hakukuwa na daladala zinazoenda huko Kihesa? Lakini kutokana na ongezeko kubwa la bajaji, zile daladala zimepigwa chini. Sasa hivi ni bajaji tu. Ya. Kama sijakosea, lakini na nahisi ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo, je, uwepo wa bajaji nyingi katika manispaa ni ishara ya maendeleo au ni nini? Ya bajaji kukithiri na kupotea kwa daladala, hiyo ni ishara ya nini? Niandikie chini kwenye comment. Ya, ikiwa tuko huku hapa leo Kihesa. Ya. Na hii hapa ni ofisi ya CCM kata ya Kihesa. Hiyo. Ya. Hivyo ndivyo mambo ambavyo yanaonekana mitaa hii. Kama nilivyowaambia katika video zilizotangulia kuwa Iringa ni mkoa ambao upo katika hills, miinuko. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani mambo jinsi yalivyo. Ya milima huku na kule. Lakini vile vile rutuba ipo ya kutosha. Kiasi ina support kilimo cha biashara na hata chakula. Ya mazao ya biashara kama vile Viazi hivyo, alizeti ya sheli hizo. Maisha ni mazuri ndani ya Iringa. Kama nilivyokuambia kulikuwa na daladala, daladala zenyewe ndio kama hii hapa inaenda sehemu moja inaitwa Isakalilo. Ya Isakalilo Costa kabisa. Isakalilo huko sijui ndio wapi, mimi sipajui, lakini gari ndio hii hapa. Ya tena ni Costa kabisa. Alafu kitu kingine ambacho kwetu sisi watu wa pwani sio maarufu sana ni kitimoto kuuzwa live. Ya, kwa mikoa ya coastal region na maeneo kama ya coastal kwa kifupi, ni sio kitu cha kawaida kuona mabucha ya kitimoto, sio kitu cha kawaida. Lakini huku ni live inauzwa. Kwa hiyo ukija huku kama wewe hautumii kitu hicho, inatakiwa uwe makini sana. Hata katika sehemu za kula inatakiwa uchague sana, sio kila sehemu unakula utajikuta unakula mdudu. Yeah. Kwa hiyo hapo ni red flag kwa wale watu ambao hatumii vitu hivi. Huku yani ni kitu cha kawaida. Yeah. Yani kila sehemu, kutokana na sababu nyingi tu ambazo zipo, labda wakazi wenyewe wa maeneo haya hawafungwi labda na sheria hizo za kutotumia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunatokea mikoa ya Coast au Waislamu kwa ujumla, unapofika katika mikoa kama hii inatakiwa uwe aware wewe mwenyewe, akili yako ifanye kazi. Ya, ifanye kazi. Na mimi aghalabu maeneo kama haya napenda kula chakula maeneo ya stendi. Ya, kwa sababu gani stendi? Kwa sababu stendi ndio sehemu pekee ambayo utakuta mwingiliano katika mji wote Tanzania. Maeneo ya stendi na sokoni ndo patakuwa na watu wa culture zote. Kwa hiyo vinauzwa vitu ambavyo ni full halal. Na sio na hiyo stendi sio kila mkahawa tu. Kuna mikahawa maalum. Mimi mwenyewe najua. Kwa sababu yani stendi yoyote Tanzania au sokoni lazima utakutana na restaurant za watu wa Asia labda, au watu wa Zanzibar, au watu wa wapi. Humo ndo mimi huaga nakula. Sili kila sehemu. Na hiyo ni kwa sababu ya mimi na imani yangu, na situmii vitu hivyo. Kwa hiyo siwezi wewe kama unatumia basi unaweza ukala popote pale, lakini kwangu mimi nakuwa na restriction, nakuwa na ya si nani silisili tu ovyo. Ya. Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo hapo ni red flag kwa baadhi ya watu, lakini vile vile inaweza ikawa ni habari nzuri kwa baadhi ya watu. Kwa kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa ni Kihesa Iringa Town. Leo ninapotengeneza video hii hapa ndio imetoka taarifa kuwa mechi ya Simba na Yanga itapigwa Meja Jenerali Isamuhyo. Mechi ya Simba na Yanga itapigwa Meja Jenerali Isamuhyo. Mimi nilikuwa nafuatilia fuatilia hivi kwenye Instagram muda fulani, ndo nikaona hiyo taarifa kwamba mechi ya Simba na Yanga itapigwa Meja Jenerali Isamuhyo. Yeah, so maoni yamekuwa mengi sana. Moja kati ya sababu ambayo imetolewa na TFF Ni kwamba uwanja wa Mkapa unafanywa marekebisho, lakini maoni yamekuwa mengi, watu wametoa kwamba mechi inapoteza mvuto, lakini yote ni kutokana na sababu tu kwamba sasa hivi timu mwenyeji ndio inakuwa ina kama kawaida fresh kabisa. Poa. Kije poa poa. Ya, ni kwa sababu tu wanapewa nani ile tunaita wanapewa mandate ama response ya wao wenyewe kuchagua uwanja. Kwa hiyo Simba wao wamechagua hapo nani Meja Jenerali. Uwanja mkubwa mdogo, hiyo sisi hatujui, lakini game itapigwa hapo, labda kama itatoka taarifa nyingine, na game ni tarehe 3 mwezi wa 5. Yeah. Kwa hiyo mtandaoni huko kumekuwa na mada na mijadala ya hapa na pale kuelekea mechi hiyo kuhusiana na maamuzi hayo, wengine wakisema mechi ndio ishakufa hii, ishapelekwa kuzimu, wengine hivi. So unaona unaweza ukachangia pia katika comment section hapo. Najua hapa kuna wadau wa mpira, mnaweza mkaniambia. Ikiwa leo tuko hapa Kihesa, mnaweza mkatuambia, je, wewe unaonaje mechi hii kupigwa hapo? Mimi nakumbuka zamani wakati hata mimi nakuwa, mechi hii ilikuwa imepigwa Arusha, imepigwa tulikuwa nasikiza kwenye redio, mechi imepigwa Arusha, mechi imepigwa Mwanza, imepigwa mara kibao. Kwa hiyo sioni kama ni kitu kigeni sana. Sijajua, labda kizazi cha sasa hivi kwa sababu walizoea Azam TV kwa miaka 10 hapa mechi kupigwa Dar es Salaam, labda ndio maana wanaona kama ni kitu kigeni. Lakini mimi sioni kama kitu kigeni mechi hii kupelekwa katika kiwanja ambacho ni tofauti na Benjamin Mkapa. Sioni kama ni jambo ambalo la kushangaza. So na wewe unayo nafasi ya kutuambia hapo chini. Ya, bado nipo Kihesa na sasa hivi unaweza ukaona jua linaenda kuzama. Jua limeshaingia huko milimani, huko chini ya milima. Kwa huku huu hapa ni upande wa pili tena wa mlima. Hapa ningekuwa niko kule mjini jua ningeendelea kuliona ambalo, lakini kwa sababu niko huku jua sasa hivi linazama. Kwa hiyo hii hapa ndo Kihesa. Ya, wanafunzi wa wapi sijui wanakaa huku sana. Unaweza ukaniandikia wanachuo chuo gani ambao wanaishi maeneo haya huku kwa sana. Ya, so twenzetu kama tutaweza tutafika huko Gangilonga. Gangilonga. Kama sijakosea kutamka, kama Mungu atajalia tutafika. Mambo yakienda vibaya basi itakuwa ndio hivyo, lakini nitajitahidi tuweze kufika huko Gangilonga. Ya, so kama unavyoweza kusikia vibe, watu wana vibe. Ya, kama kawaida. Hii ndio Gangilonga. Ya. So ukienda hivi huku ni barabara kubwa ya Dodoma kule chini. Najua ndio lishafika kule upande wa pili wa ile milima, huwezi kuliona. Lakini kwa watu walio kwa mitaa ya kule bado jua wanaliona, lakini si huku tuko upande mwingine. Kule ndio. Ya. Ndio maeneo hayo hapo ya Kihesa hiyo hapo. Ya. Huku watu wanapenda sana kusikiliza mziki kwa kelele yani. So huku tu mikoa mingi ambayo nimepita, alafu inakuwa inakata vibe kinoma. Yeah. So unaweza ukaona hii hapa ndo Kihesa. Yeah. Hii barabara ukinyosha ndio inaenda huko Gangilonga. Gangilonga. Yeah, sijajua kama tutaliwahi jua au tutaunganisha na video hii hii. Yeah, lakini nilikuwa natamani tufanye video mbili tofauti. Yeah, so ngoja tuweze kuona itakuwaje. Hii hapa ndo Kihesa, hapa kanisa la TAG. Biashara nyingine ambayo kama unahitaji kuja kufanya huku inaweza kukulipa ni biashara ya pembejeo, dry cleaner, kwa sababu huku nilivyokuambia kuna kipindi kunakuwa na baridi na kuna kwa jua linakuwa la kulitafuta. So ukifanya biashara ya dry cleaner unaweza ukauza, lakini pembejeo ndo balaa. Pembejeo ndo balaa kwa sababu ni mikoa ambayo ya kilimo kwa 100%. Yeah.
Huko hapa Iringa. Viuatilifu. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unaweza ukaja kuvifanya ndani ya Iringa, lakini na vitu vyote vya kujikava na baridi pia vinalipa. So this is Iringa for you. Yeah. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye maeneo haya hapa ya Iringa. Kelele kama unaweza kuzisikia hizo hapo za mziki, yani watu wana kuna nani ulanzi, watu wanapiga ulanzi. Kuna vilabu vile, kilabuni panaitwa, watu wanapiga ulanzi. So unaweza ukasikia hapo mziki hapo unapiga hapa na pale. So yeah, maisha ndio hivyo yalivyo ndani ya Iringa.
Nimetoka kwa shangazi yangu kule juu. Mzima? Uko poa? Haya, poa.
Yeah. So hii hapa ni barabara kuelekea Gangilonga. Yeah. Jiwe linaloongea. Wenyewe wanasema Gangilonga ni jiwe ambalo linaongea. Na hapo kibaridi tumeanza kukisikia. Yeah. Unaweza kuona. Hiyo ndio Iringa wakuu. Yeah. Hiyo ndio Iringa. Yeah. So barabara nyingine hii huku inashuka chini. Yeah. Wana hawa vipi? Yeah. Iringa. Hapo kuna njia na njia. Yeah. Yeah, niandikie chini hapo kwenye comment. Wewe unaionaje Iringa? Yeah. Katika mwaka huu hapa wa 2026. Yeah. Ikiwa tumeanzia Kihesa na hapa hivi tunakaribia maeneo ya Gangilonga. Yeah. Najua sasa hivi ndio lishazama. Yeah. Mambo vipi? Gangilonga bado mbali? Gangilonga si Gangilonga.
Gagilonga. Mawe kule. Hapa Iringa Girls. Hii ni shule ya sekondari ya wasichana ya Iringa, Iringa Girls. Ya, ni advance. Inapatikana hapa. Mitaa hii. Iringa Girls ndio humo. Ya, kama ulisoma humo, humo hapa ndio Iringa Girls. Ya. Iringa. Hapa kuna lugha za alama. Ya. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Hii nahisi bado ni Kihesa labda, sijui au ndo Kibiki Road. Hey, Kibiki. Haya, sikuchukue. Kibiki Road. Kwa hiyo Kibiki Road. Hapa mbele pia kuna kanisa lingine na shule. Yeah. Montessori labda. Yeah. Shule za Montessori. Yeah. So hivi ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ndo Iringa wakuu. I hope utakuwa umepata ABC kuhusiana na Iringa. Yeah, nimekupitisha mitaa mingi. Na utakuwa umeona mwenyewe jinsi gani mambo yalivyo katika mkoa huu hapa wa Iringa. Yeah. Barabara zake, watu wake, na mambo mengine kama hayo. Yeah, unaweza ukaona kule ni kanisani. Yeah, Iringa, Kihesa, bado ni Kihesa. Yeah. Kwa hiyo tuendelee ku explore. Kwa hapa kwa sababu tuko kama bondeni, jua lishazama, lakini ukiangalia kule juu kwenye mlima jua linaonekana kwa sababu jua liko pale. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah. Kwa hiyo tuendelee tu ku explore tuone mambo yanasemaje. Huko hapa Iringa. Network. Kuna baadhi ya maeneo ya Iringa network shida. Ngoja nizime, itanipa shida. Yeah. Kihesa hiyo. Huku parokia ziko nyingi mno. Yeah. Zipo nyingi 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 mno.
Kwa hiyo kama ni muumini, mji huu pia unakufaa. Yeah. Unaweza kuona kule juu jua bado halijazama na kuna minara ile kule juu. Lakini kwa hapa bondeni jua lishazama. Tumefunikwa na kivuli. Yeah. Oh, kama kawaida. Hapo Gangilonga bado eh? Ah? Ndio tushaanza nishaingia eh? Hapo. Ya, haya hapa sasa ndo maeneo yenyewe ya Gangilonga. Gangilonga sio Gangilonga. Yeah. Hapa. Swala lingine nililoweza kugundua ni kwamba network huku inasumbua. Baadhi ya maeneo huku network haiko stable. Alafu kuna video na upload hapa. Ishafika 86%, lakini naona network yenyewe ya kipuuzi. Ya, sijui itaendelea hii video, sije ikaanza tena tu. Futa kwa upuuzi. Yeah, so hiyo ndio Iringa. Tumeanzia Kihesa na mpaka sasa hivi hapa tunai approach Gangilonga. Yeah, Gangilonga hii hapa ndio richest neighborhood ambayo inapatikana hapa Iringa, miongoni mwa richest neighborhood zinazopatikana Iringa. So kama wewe ni mkazi wa maeneo haya, niandikie chini kwenye comment. Mimi bwana leo ndo niko maeneo yako na nitaendelea kuwa hapa until further notice. Yeah, mpaka ninywe supu ya mbwa ndo nitaondoka. Kwa hiyo tuendelee ku explore ili tuweze kuona mambo mengi ambayo yanapatikana huku Lipuli Town. Yeah, Lipuli Town. I think it's yeah. Alafu maeneo haya hapa ni maeneo ya chuo cha sayansi cha elimu na sayansi cha Kleruu, ndio maeneo haya hapa, na shule ya sekondari Kleruu. Yeah, ndio maeneo haya haya. Shawahi kufika huko. Chuo hiki hapa I think ndio chuo cha Kleruu. Chuo cha Kleruu. Ya, katika maeneo haya hapa ya Gangilonga. Ya, so Kleruu ni chuo pekee ambacho tunaweza kusema ni pekee cha kati cha elimu kinachotoa sayansi, walimu wa sayansi ndio Kleruu hiki hapa. Shawahi kufika humu ndani. Yeah. Kwa hiyo hapa nasari, mazingira ni mazuri she. Mazingira ni mazuri katika halmashauri hii ya manispaa ya Iringa. Yeah, mna kitu kinaboa. Yeah. Karibuni Iringa, karibuni Tanzania. Yeah, kama nilivyowaambia ni mji pia wa kitalii huu. Yeah, kwa hiyo kama unataka kufanya safari na issue zingine kama hizo, pia Iringa inakuofa vitu hivyo. Yeah. I think hii ndio Kleruu hii hapa. Ngoja tuone, lakini yeah, ndio hiyo hiyo. Mazoezi Kleruu. Yeah, shule ya mazoezi Kleruu. Kwa hiyo ya, huku barabara hii hapa inaitwa barabara ya Mapinduzi. Sasa hapa nishaingia katika richest place za Iringa. Ya Mapinduzi Road. Inakuwaje? Kama kawaida. Hii ndo Gangilonga. Ndio inaanzia hapa.
Au pale chini
Unaanzia pale kote huko.
mpaka ukote. Hii baba nikinyosha inanirudisha tena hivi barabara kubwa.
Nataka utoke Dodoma Road. Hii inatoa.
Ah.
Ukienda hii moja kwa moja inatoa.
Basi shukrani. Yeah, so tukutane katika video inayofuata. Nitakuwa wapi? Nitakuwa Gagilonga. Yeah, hapa ni shule ya sekondari ya Kriru Mazoezi. Shule za mazoezi, mimi mwenyewe nimesoma shule za mazoezi. Shule ya mazoezi nilosoma ya kwanza Ligula, shule ya mazoezi Ligula, shule ya mazoezi Shangani. Hizo zote ziko chini ya chuo cha TTC, lakini sasa hivi zimetolewa kwenye huo mfumo wa mazoezi, zimerudishwa katika TAMISEMI. Hazipo tena kwenye ofisi ya nini sijui. Wenyewe wanajua jinsi wanavyogawanya gawanya. Hazipo, lakini hawa wanaona bado wako na mazoezi, sijui hawa hawajatolewa, lakini Ligula tena sasa no longer mazoezi school, Shangani no longer mazoezi secondary. Yeah. Kwa hiyo tukutane katika video.